Hello guys, welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Thank you and thank you so much for always supporting me. Remember to thumbs up, share, subscribe and support fully. Thank you so much and be blessed. Udaku for the living. Udaku for the living. Today we've got Udaku ya Francis Atwoli and journalist Mary Kilobi. Mary Kilobi is a KTN news anchor. Yeah, whereby news zenye zinatufikia kwa desk yetu ni kwamba Mary Kilobi gives birth to a healthy baby boy, and we have seen that it has brought some joy to her family and friends. Now they have got Atwoli Jr. Where inasemekana kwamba they have stayed in marriage for 7 years with Francis Atwoli and they had no kid with Francis Atwoli until now, ndio amepata mtoto wa kwanza na Atwoli. And the baby is the 18th baby. He is a baby number 18th, you can imagine. We, mjue kwamba pia paka mzee hukunywa maziwa, so don't judge, don't judge kabisa. Imagine huyo mtoto na firstborn wa Atwoli wako na age difference ya tuseme ni 48 years. Firstborn wa Atwoli ambaye anaitwa Lukoye is 48 years old. You can imagine the age difference ya firstborn na lastborn. Anyway, we might not know whether Atwoli Junior is the lastborn. Maybe wataweza decide kuongeza mwingine, sababu hii ni miracle. After 7 years of marriage bila mtoto, then boom, Mungu akawabariki. Then tunaona Mary Kilobi anasema Atwoli alipropose to her but she said no. Then also Atwoli kept on insisting and said he would wait for even 1,000 years for her to say yes. Then later ikabidi tu aseme yes, why not? Angeshinda kukataa ya nini? So anaquote kuwa ali realize that age should never be a key consideration in a relationship. On my side, I can differ with her. Anasema age should never be a key consideration in a relationship. Mimi hapo kwa age ni just it can never be a key. Kwangu itaweza kuwa key sababu, but ina depend na perception ya mtu. Kwake anaona age si hufai kuconsider age, but to some extent, now check on her age, she's 40 years old. Atwoli is 76 years old. If you see that difference, hiyo gap ni kubwa sana. Alafu kitu ingine, huyu Atwoli ataishi for how long? Ni miaka ngapi ataishi aone huyu mtoto? Anyway, hauwezi jua nini maisha ya mtu, lakini sitasema eti Atwoli ataishi kuona huyu mtoto atafike eti 30 years. Ni rare sana. Ni rare sana kuona huyu mtoto at 30s ama at teenager group, nini vitu kama hizo. Anyway, it is what it is, bora mapenzi bana, hiyo ni yao. Pia saa zingine utaweza olewa na mtu myoung kukuliko, pia ikuwe ni shida. Unaona? Ai, sasa hata mi hata sielewangi chemistry iko kwa relationships. I can't tell, mi si expert. Hata mi niko hapa kulearn. Anasema ya kwamba Mary Kilobi is saying that she had no issue being in a polygamous marriage and dismissed claims that she married Atwoli for money. Ya claims walikuwa watu wana complain, wanasema hapana, huyu msichana ameendea Atwoli kwa sababu tu ya pesa, hakuna kitu ingine, hakuna mapenzi hapo. Lakini sasa ameprovia world, ameprove that sio tu pesa pekee, amekuwa kwa marriage for those years na mwisho wa siku amepata mtoto na yeye, so she is there to stay, hakuna pahali anaenda. Yeah, alafu Their relationship has been the subject of public vaccination since 2016, when speculation about their romance made headlines before the couple finally confirmed the union. And they officially got married in August 2018 and have been living together since then. And Mary Kilobi is the third wife of Francis Atwoli. Yeah, she's the third wife of Francis Atwoli, na tunashukuru bora wako na amani. Who are we to complain? Eh? Sisi ni kina nani tuanze kuwapangia maisha? Washapanga maisha yao. Let them be. Yeah, juu sisi wote hatuwezi olewa na Atwoli na si na furthermore maybe Atwoli ndiye type yake. Utajuaje? Tunaweza force tuanze kusema eti hapana, angetafuta mtu young, angetafuta, angetafuta, na maybe hata huyo mtu young ama age mate wake maybe hawange match. Unaona? Labda mzee anampeleka vizuri. Sisi ni kina nani tuanze eti kuwikawika hapa na pale? Tuanze kuwikawika hapa na pale na watu wanapendana. We, hebu sisi tuangalie na macho. Mtakula kwa macho bana, mpende msipende. Ukiona marriage imefika ya mpaka ya kuzaa, wachia hapo tu, wachana na hiyo marriage isonge. Wacha tuone venye watu wame comment. Ati hoping mnasoma hizi comments. So at 75 he is also happy, not knowing that he won't see the child in his teenage. Yeah, his wife gave birth. We are also waiting for him to do the same. Atwoli ndiye alikuwa pregnant or watu wanakuanga pia wachokozi bana. Me thought Atwoli is one carrying pregnancy. People, you are joking too much. Msicheze na baba ya wenyewe kama kijana yake mmeona ni 48 years old na mnacheza hapa. Even Abraham and Sarah gave birth to Isaac when he was 95 years. Nothing is impossible with God. Na hii uzee yake aligongewa. A man can pregnant a woman even at 100 years of age, but a woman can't give birth at 50s. Ni siri ya Mungu. Yeah. So keep on reading what mafans walikuwa wanasema, wachana na hiyo akili uko nayo. Francis Atwoli is not a joke still. At age 75, yeah, men are so active, even 90 to 90 years. Respect your age and responsibility, bwana. Congrats, Atwoli and Mary, the blessings are yours. Can we see our next Kotu Junior? Hii hapana. Mzee alikula saga na ugali ya wimbi. Hii ni uchokozi tu. In whose hands would you be safe? Hiyo Atwoli aende apime DNA, kwani mzee angali. Congratulations kiongozi, make sure newborn is taken for rehab illegal. Pombe mlikunywa. Chrome ni mingi. Watu mko na mambo mingi. Watu mko na mambo mingi. So long as amewaprove ako active, so mmeshinda mkicomplain all those years hajaipata mtoto na Mary, so watu wamenyamaza. Between Achiloba and Atwoli who was pregnant. Anyway, hizi ni opinions za mafans and we can't complain. Eti ako katoto sio kazee. Kazee kwa nini? Mzee amejaribu sana sana sana. Mtu unaenda penye kuna peace. Ukijisikia hiyo ndio type yako, you go for it. Bye bye guys.